Mchezo umetamatika.
Yeah.
Umefanikiwa kuwa mabingwa.
Yes.
Tuambie sasa, ipi fahari yako wewe kama shabiki wa Simba baada ya kulipa kisasi zaidi ya mechi 6, hatimaye leo mashabiki mnasawazisha?
Mimi kwanza niwaambie kitu kimoja. Yaani ukizungumzia mechi ya leo, dabi ya leo, hisia na dabi ya unapoiona Simba na Yanga sini ya timu. Yaani kihisia ni kitu hichi kimoja kabisa. Sema tumeonyesha kwamba sisi ni ma-influencer, sisi ni wapiga kelele, ni waongeaji, lakini pia tumeonyesha kwamba tunachokiongelea pia tunakijua. Mimi nimeshukuru, lakini sauti imekauka. Ila kinachoniuma zaidi, kwa nini ufungwe na Dr. Mo alafu utie mpira kwa pani?
Kwamba Dr. Mo ndio shida.
Yaani unafungwa na Dr. Mo, assist anatoa Mzaramo, alafu unatia mpira kwa pani. Hiyo milio imeniuma sana. Wao imeniuma. Hii ni mechi ya kihalali. Wale mashabiki wenye uchungu wamepigania jasho na damu. Ndio maana tumeshinda. Hasa Yanga ushindi wao wa kona kona. Jamani, mimi nisamehe sauti Simba leo.
Furaha ligi.
Furaha sana. Nakubali leo.
Kwamba Bigi unataka kutuambia hapa sasa mashabiki wa Simba roho zenu kwa
Sisi tunafurahi kweli, na kama wao hawaamini kilichotokea hapa, mpira wameushindwa, waje tarehe 26 kwenye ngumi tupigane basi. Waje tarehe 26. Waje tarehe 26. Kama
hapo hapo Bigi, tarehe 26 bondia wako Amani Furahisha anakwenda kufight dhidi ya Enoch Phiri, bondia ambaye hajawahi kupigwa Tanzania.
Yes.
Tuambie wewe kama meneja wa Amani Furahisha, maandalizi yenu yako vipi?
Sisi tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumwomba atuweke salama baada ya kufika tarehe 26, na imani inshallah tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda.